Mwambie Bwana Yesu, umeme wako usinipite. Sasa ukiniambia unaogopa kusema. Sawa? Kwa hiyo wengine watatetemeka, wengine watasikia moto wanaungua, wengine watasikia ganzi, wengine mtafunguliwa macho mtamwona Yesu. Tumeshaona mambo mengi sana yameshatokea hapa pia. Kwa hiyo kuna manifestation, udhihirisho mwingi sana utatokea, lakini usikusumbue. Kikubwa tunachokitaka ni pendo la Mungu lipite katika moyo wako, moyo wako upate kubadilika. Kwamba revival, moto wa uamsho, revival wake ndani mwako. Na kwamba ukitoka leo kinywa chako kiwe kinamzungumza Yesu. Kwamba mtu akuuliza habari za Yesu, sitaki tu kumzungumzia habari za Yesu macho makavu. Nataka ukianza kumzungumzia habari za Yesu, lile pendo lianze kufukuta na machozi yaanze kutoka. Mtu aone jinsi ambavyo unampenda Yesu.
Kwanza kabla ya kuja Jumapili huko nyuma, nilikuwa na kiu, nilipata kama hasira fulani ya kutaka kuwa na hizo nguvu na kujua na kupata ile pendo la Kristo kwa zaidi na zaidi, kwa sababu kuna kipindi tena hapa nyuma.